Karibu sana ndugu mheshimiwa Nasoro Makao. Shukrani sana, karibuni sana.
Five Brothers Entertainment.
Itakuwa mnaiona hii filamu kwa mara ya kwanza kabisa, na nadhani kirudi home takwenda kuhadisia, na kama yupo mtu ambaye bado hajafika hapa lakini ana mpango huo, mpigie simu sasa hivi afike, mwambie mgeni rasmi tayari yuko ndani ya nyumba. So mwenyekiti anaitwa Hassan Msiziro. Haya, asante sana brother. Mwenyekiti, njoo wakaribisha wageni wote ambao wamehudhuria kwenye uzinduzi huu wa filamu ya One Blood.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Awali yoyote, nipende kuchukua fursa hii kuwashukuru sana wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa kuacha shughuli zenu kuja kuungana na sisi. Hakika mmenifariji sana. Niwashukuru sana, nawashukuru sana tena sana sana. Nina furaha ya kutosha, sina cha kuzungumza, lakini moyo wangu unazungumza kwamba kweli ndugu zangu mmenipa support ya kutosha. Hivyo nawashukuru sana, na hata kuandaa jambo jingine msitutupe. Hakika tumeshirikiana vya kutosha, tuko pamoja. Nawashukuru sana, asanteni sana, asanteni sana.
Alright, huyu ndio mgeni wa huyu ndio mwenyekiti wa Msiziro Film Production ambaye alikuwepo hapa kwa ajili ya kuwakaribisha wageni wote ambao mmekuja katika ukumbi wa New Majestic Cinema Tanga. By the way, leo ni siku nzuri ambayo tunakwenda kuizindua kwa mara ya kwanza, tutaitazama filamu ya One Blood kutokea ukumbi wa New Majestic Cinema Tanga. Karibu sana kwenye ukumbi Classic. Leo tunakwenda kuangalia movie Classic na mimi ni Classic Hyperman, naitwa Basa. It's a big day na leo tunakwenda kuweka historia. Kama yupo mtu ambaye ana mpango wa kufika hapa, endelea kumpigia simu, mwambie bado hatujaanza kuangalia filamu yetu, asogee. Lakini mpango mzima wa hii shughuli umesababishwa na baadhi ya wadhamini wetu ambaye ni Mama Zuena Beauty Salon, lakini pia Msiziro Film Production, lakini tunaye Hamadi Jaka, basi JB Feelings amehusika naye pia ni mdhamini mkubwa katika uzinduzi huu wa filamu ya One Blood. Tunao Naomi Entertainment, tunao New Majestic Cinema, lakini pia tunao Five Brothers. Tunaye katibu wa chama anaitwa Riziki Saidi Mgude, lakini pia tunaye mwenyekiti wa chama anaitwa Jacob Sekondo, na tunaye mweka hazina wa chama anaitwa Samuel Kanzo. Na katika hii filamu ambayo tunakwenda kuiangalia siku ya leo inaitwa One Blood. Kwa mara ya kwanza nyie ndio mtakuwa mashuhuda. Mgeni wetu kutokea kampuni ya Five Brothers na ndio mkurugenzi mkuu anaitwa Nasoro Makao, tayari yuko mbele yenu hapa na yuko tayari kuongea na nyie wageni waalikwa wote ambao wamefika leo kwenye uzinduzi wa filamu ya One Blood kutokea Msiziro Production. Karibu mgeni rasmi.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Yes. Kwa majina naitwa Nasoro Makau, ni mkurugenzi wa kampuni ya Five Brothers Entertainment. Kampuni ya Five Brothers Entertainment ni kampuni ambayo inajishughulisha sana na ukodishaji wa vitu mbalimbali, lakini vile vile ufanyaji wa event. Lakini kubwa zaidi ina kitengo ambacho kinaibua vipaji tofauti tofauti. Leo hii nimekuwa mmoja kati ya waalikwa katika usiku huu adhimu wa leo. Lakini kwanza kabisa nishukuru kamati ilipoona ni mmoja ambaye naweza nikachukua nafasi hii kuja kuzindua filamu hii. Niwashukuru sana. Lakini pili, zaidi ya yote niwashukuru sana nyinyi ambao mmepoteza muda wenu, sikupoteza, lakini mmekuja kuunga mkono kitu hiki kikubwa katika siku ya leo. Jambo lolote lina safari ndefu. Lakini vile vile niwashukuru sana wadhamini ambao wametaja hapa na MC, ambao wadhamini wale kwa namna moja ama nyingine wanatangaza biashara yao, lakini ni kusupport kwa namna moja ama nyingine. Nyinyi kuja kwenu hapa si tu kuja kuangalia filamu, lakini ni kuja kuunga mkono jitihada ambazo Msiziro anazifanya. Tunaamini mbuyu Ulianza kama mchicha. Hakuna mtu ambaye anaweza akaamini kama mbuyu ulianza kama mchicha. Vile ukiuona ni mkubwa, una takriban futi 15 kwa kuzunguka, lakini asili ya mbuyu ulianza kama mchicha. Tunajua kwamba Tanga ndio tuna asili ya filamu, kwa sababu filamu za kwanza kwanza kabisa ambazo zilitengenezwa au production ilifanywa na kina Mwalimu Siagi, lakini tunao kina Jimmy Master, tunao kina marehemu Hassan, lakini leo hii tunao ndugu zetu kina Msiziro wamekuja kuendeleza. Na tunajua kwa sababu namna ya uandaaji wa vitu kuna changamoto kubwa sana. Nina imani kama Hassan angeanza kuzitaja zile changamoto asingeweza kumaliza, lakini ndio maana nikasema tuweze kumtia moyo kuweza kuendelea kufanya hiki ambacho amekifanya. Lakini niwapongeze wale ambao wameweza kushiriki pia kwenye filamu hii, na imani wapo, tutawaona hapa ambacho nini wamekifanya. Lakini ni vyema sasa si tu kusupport, lakini vile vile kununua zile kazi. Tuna changamoto ambayo ipo kwa sasa hivi kwa teknolojia ambayo the way inavyokwenda, kwa sababu filamu nyingi sasa hivi watu wanaangalia kwenye mitandao. Lakini tunaweza tukaona nini, tukae tuone ni jinsi gani ya kuweza kufanya ili mradi kile ambacho tumeinvest basi kiwe na return. Kama tumetoa milioni 1 katika kufanya production, mbali na kuuza kupitisha kwa mtu mmoja mmoja, basi lazima kile ambacho tumekiinvest tukae tuangalie ni jinsi gani kitarudi. Ni kweli uongo? Hatuko tayari kuinvest milioni 1 halafu izame. Hatuko tayari kuonyesha vipaji vile vya watu ambao wameweza kuact pale halafu vipotee. Lengo letu na nia yetu baada ya kufanya filamu hii inaitwa One Blood, tufikirie kuja kufanya filamu nyingine kwa kuangalia mapungufu na makosa yale ambayo yamefanyika, tuweze kuja kufanya vitu vizuri zaidi. Na imani leo tumekuja kuenjoy, tumekuja kuona. Si wakati mzuri sana wa kuzungumza sana, lengo ni kuona, lakini tuseme pale ambapo tutaona wenzetu hawa wamekosea. Itakuwa ni busara kama Msiziro ukitoa namba yako ya simu hadharani, halafu sisi ambao ni wengi lakini ni wachache, pale ambapo tutaona kuna makosa tukaweza kusema. Mara nyingi sisi tunaishia kwenye kukosoa, kusema kwamba mtu fulani hatoweza, lakini tukikosoa ndio pale ambapo tutaona nini cha kufanya for the next, tukaweza kufanya vizuri zaidi. Baada ya kusema hayo, niseme sasa filamu hii nimezindua rasmi, tunaweza kuendelea. Asante.
Oh yes. Hii ni Majestic Cinema. Karibu sana kama ndo unaingia sasa hivi. Leo tunaizindua filamu ya One Blood na hapa mbele yupo mgeni rasmi kutokea Five Brothers Entertainment anaitwa Masoro Makau. Lakini kabla sijamruhusu kurudi kukaa kwenye kiti chake, ipo risala kutokea Msiziro Film Production, na hii nataka mgeni rasmi awe anaisikiliza akiwa hapa hapa mbele. Sijajua Fatime Mohamed yupo hapa. Kama hayupo, basi namhitaji hapo ambapo amekaa aje atupe risala kwa mgeni rasmi ili tuizindue CD ya One Blood kabla hatujaiangalia hii filamu usiku huu wa leo. Drop it.
Kwa majina naitwa Fatime Rashid Ramadhani, ni msanii wa Msiziro Sanaa Production, ni kiongozi, ni mweka hazina. Risala kwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa filamu ya One Blood. Tarehe 5 mwezi wa 11 2022 hapa Majestic Cinema. Ndugu mgeni rasmi, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kufika katika hafla hii. Pia tunashukuru sana mgeni rasmi kwa kukubali kuja kushirikiana nasi katika uzinduzi huu wa filamu ya One Blood. Sisi Msiziro Film Production ni waandaaji wa filamu katika jiji la Tanga. Dhumuni kubwa la kutengeneza filamu hii na kuizindua ni hii hapa. Ni kwa ajili ya kutoa burudani na elimu kwa Watanzania wote. Jambo la pili ni kukuza kipato na kutoa ajira kwa watu. Jambo la tatu ni kutangaza vipaji vya wasanii walioshiriki filamu hii. Malengo. Kila jambo linapoanzishwa huwa lina malengo. Nasi pia tunayo malengo yetu kama ifuatavyo.
Kupitia vipaji vyetu. Asante sana.
Kuizindua ile CD yetu ambayo itaonyesha filamu ya One Blood. Ni historia ambayo tunaitengeneza leo. DJ Shebi, drop it. Wait. Let's go, yo. Shout out to you, Shebi. Thanks for coming out tonight. Chiu mwanangu, unajua huu ni muda fulani ambao tunatakiwa tuizindue CD yetu ya One Blood kabla hatujakwenda kuiangalia hii sinema usiku huu wa leo. Asanteni kuja wote, nimefurahi kuona ambao wamefika kule juu, asanteni na waona. Asanteni kwa wote pia ambao mpo hapa chini. Mimi naitwa Basa, tuko wote mpaka mwisho wa hili party. Sasa katika zoezi hili la kuizindua CD ya One Blood, hili zoezi atalifanya mgeni rasmi, mkurugenzi kutokea Five Brothers Entertainment, Nasoro Makao. Naomba uchukue time hii mgeni rasmi kuizindua. Yeah. Naomba uchukue time hii mgeni rasmi kuizindua CD hii ya One Blood ili tuendelee kutengeneza history. Karibu mgeni rasmi.
Zoezi la kwanza ni kuzindua. Uzinduzi tumeshafanya, kwamba uzinduzi rasmi umefanyika. Lakini zoezi la pili kama nilivyosema ni kusupport. Inawezekana katika uzinduzi huu mtu mwingine amekuja hapa kwa ajili ya kuangalia filamu, lakini tunajua kwamba inawezekana mtu akawa hajajiandaa. CD moja ni shilingi 5,000. Ni vyema katika support ni kununua hii CD ili ndio kuunga mkono zaidi ili mambo yaende. Binafsi mimi naanza kununua CD hii kwa shilingi 50,000. Okay.
Give your
Yeah.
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 Mgeni rasmi amenunua. Hold up, hold up, Chudi. Mgeni rasmi ameinunua CD ya One Blood kwa shilingi 50,000.
Noma sana.
Ili kununua CD
Yeah.
Blood 5,000 tu.
Kwa ajili ya kumsupport Msizilo, au sio? Kwa ajili ya kumsupport Msizilo na crew nzima kufanya ndio safi sana.
Njoo nunua CD kwa shilingi 5,000 tu.
Kwa shilingi 5,000 ya Kitanzania.
One Blood utakuwa for
Nice. Katika kuhakikisha ule mpango mzima wa kubadilisha jina la Bongo Movie na kuwa Tanga Movie,
tununue ya One Blood kutoka Production, lakini nimefurahi kuona mdhamini wetu mkubwa kuja kununua CD ya One Blood. Anaitwa Mama Zuena Beauty Salon. Mwangalie mama anavyopendeza, mama alivyomeremeta.
Shout out kwako mama.
Amejipatia nakala yake ya One Blood kwa shilingi 5,000 tu. Asante sana Msizilo Production kwa kutuletea hii burudani. Najua leo tutaenjoy sana. Bila kusahau hii shughuli imesababishwa JB.
Yeah. Yeah. Yeah, bila kusahau wadhamini wetu wakubwa JB Film. Wamesababisha mpango mzima kuwa hapa. Wadhamini wakuu pia tukiwezeshwa kuwa hapa na Majestic Cinema kwa pamoja wametusababisha tukiwa hapa. Hapa kwa shilingi 5,000 tu unaweza kutupigisha hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
One Blood tunaiuza leo kwa shilingi 5,000.
Yeah.
Shout out to your brother Cholo, umefurahi kukuona hapa.
Yeah. Ndio watu ndio kwanza wanazidi kutiririka, au sio bwana?
Na huyu katibu wa Msizilo Production na anachukua CD yake hapa.
Yeah.
DJ Shebi, mpango wa hii microphone kidogo naona inakatakata alafu kosa vibe. Yeah. Mwenyekiti, asante sana kwa kuwa hapa. Mgeni rasmi, asante pia kwa kuwepo hapa. Yani kumuonyesha mtu kuwa ulichokifanya Kwangu ni kikubwa sana hii certificate katika uzinduzi huu wa filamu ya One Blood. Naomba tuwapongeze sana Five Brothers Entertainment.
Makofi kwao tafadhali. Yeah, yo. Yeah. Yeah.
Mwakilishi wa Five Brothers Entertainment.
Yeah.
Anaitwa Chris. Alright, anaitwa Chris. Nafikiri hata hii filamu ambayo tunakwenda kuiangalia hapa, yeye ndo mpango mzima. Yuko juu kule, amekaa peke yake, hauwezi kuamini.
Yeah.
Mimi naitwa Basam, kwa mara ya pili ndani ya mkoa wa Tanga nashika mic na nipo ndani nyuma Majestic Cinema.
Yeah.
Asanteni wote kwa kuja, lakini mi pia nafanya entertainment. Najua wale watazamaji wa TV na wasikilizaji wa redio, ipo siku itakuwa waliniona ama kunisikia. Makazi yangu yote nikiwa nafanya matangazo, nikiwa naandaa vipindi, yupo mtu ambaye alikuwa akisimama nyuma yangu.
Yeah.
Nimefurahi kumuona hapa akiwa naye ni mmoja kati ya watu ambao amefanikisha hii filamu ya One Blood.
Yeah. Yeah.
Big shout out to you, JB Philly.
Film. JB Film.
Kisha filamu ya One Blood, mwakilishi kutokea JB Feelings.
Yeah.
Moja kati ya watu ambao wamefanikisha kukamilika kwa hii filamu ya One Blood na ni mdhamini wetu pia, anaitwa Mama Zuena Beauty Salon.
Yeah. Shout out kwa Mama Zuena Beauty Salon, au sio? Kupitia wale waigizaji wote kuhusu yale mambo ya kujiskala skala nini.
Yeye mwenyewe amependeza kinoma, yani anahusika sana mama.
Yeah. Asante sana.
Hongera mama, umependeza sana na unastahili hii certificate.
Yeah.
Wewe ndio mama ambaye unaiokoa sanaa ya Tanga.
Safi sana.
Hongera kwa kushiriki kwenye filamu ya One Blood na leo umekabidhiwa certificate yako.
Yeah.
Hongera mama. Watu wengi wanafanya entertainment, lakini kuna wengine naishia kuwasikia sikia tu na sijawahi kukutana nao mpaka leo.
Yeah.
Kiukweli huyu anayekuja kutoa certificate hapa, natamani nipate muda wa kukutana naye na kupiga naye story mbili tatu, kwa sababu pia amehusika kwenye kufanikisha hii filamu ya One Blood.
Yeah.
Mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, makofi kwa Naomi Entertainment,
Oh yeah. Yeah. Uh-huh.
mwakilishi wa chama cha waigizaji Tanga mjini, DJ Shebi.
Oh, makofi kwake kwa wale wanaoamini Tanga movie. Yeah. Oh yeah. Na katika kuhakikisha watu wana switch, kuna watu wameswitch. Makofi kwao.
Subiri mdogo wangu bwana, tuitoe certificate kwa Msiziro Sanaa Group,
Oh yeah. Kwa hizo kwa mapasta wote wa Msiziro, mimi naamini ipo hivyo. Makofi mengi yatawahusu.
mwakilishi kutokea sanaa.
Tujikubali basi kwa makofi mengi Msiziro Sanaa Group, sio? Yeah.
Walikula wote ama ni vipi? Lakini hii certificate tuipeleke kwa Wastaarabu Food Group.
Oh yeah, Wastaarabu Group, au sio?
Shebi, drop it.
Kwa hiyo jamaa ukiwacheki ni wastaarabu fulani hivi, huku white and black ikitawala katika kila sehemu zao, sio? Oh yeah.
Kuna majina mengine yanawezekana ukawa huyasikii mitaani, Wala hujawahi kukutana nao, lakini inakuwa ni furaha kuona wanashiriki kwenye mambo makubwa. Asanteni sana kwa kuikamilisha hii filamu ya One Blood, na hii certificate tunawakabidhi TFAAG.
Yeah. TFFG.
It's LC the beat.
Oh yeah. Na filamu ya One Blood imetokea katika mikono ya Msiziro Film Production. Sikujua kama hawa waigizaji wa filamu wanaweza kushirikiana. Nimefurahi sana kuona hili jina la kundi hili kushiriki katika hii filamu. Certificate hii inakuja kwenu, Apple Sanaa Group.
Oh yeah. Yaani kama kutokea inatakiwa tuungane kama hivyo. Shout out kwenu Apple Movie.
Apple Sanaa Group.
Oh yeah, au sio?
Yeah.
Yeah, au sio? Yeah.
Kitu ambacho siwezi kuwadanganya wageni waliko wote ambao mmefika hapa Tanga. Mimi naitwa Basa, mtoto hapa hapa Tanga. Nafanya entertainment kinoma. Nimesimama kwenye stage kubwa kinoma.
Yeah.
Sikuwahi kusimama hata mara moja katika stage za nyumbani hapa ambapo nimetokea. Wengi hamnijui.
Yeah.
Lakini nimefurahi kumuona mtu wa kwanza kabisa kuniamini na kuniambia Basa, mshika microphone, na ilikuwa hapa hapa New Majestic Cinema.
Yeah.
Nafikiri mwenye ameshajifahamu. Nimefurahi kumuona pia kushiriki katika filamu ya One Blood, Michuzi Production.
Hey! Michuzi Production.
Fahamu. Nafurahi kukufahamu pia. Nafurahi kukuona umeshiriki kwenye filamu ya One Blood. Bila wewe Msiziro Production isingenifahamu. Bila wewe nisingesimama tena New Majestic Cinema.
Shout out kwako brother.
Shout out to you, shout out to you Michuzi Production. The One Blood. Anayefuata kwenye hii certificate anaitwa Mzee Kaoneka.
Yeah.
Chu mwanangu. Katika vitu ambavyo ningeshangaa sana ni kuona mwenyekiti kutokea Production hajapokea certificate hapa. Brother, upo hapa. Mimi nataka upokee tu certificate bro. Kabla sijaita mwingine, pokea certificate yako hapa.
Yeah. Yaani kama kuna kitu ukijui,
Ni mwenyekiti wa Msiziro Production
meneja CEO
anaitwa Hassani.
Yaani mimi ningeomba niwape siri moja tu kuhusu Msiziro bwana. Ni mtu wa kwanza, siku ya kwanza na shoot movie pale Korogwe, alikuja na kamera 10, alafu watu wote wakawa wanashangaa. Kuna sehemu tulikuwepo wakakimbia watu wote wakasema jamani kumbe kuletwa mabomu. Yeye mwenyewe anapajua. Tulikuwa na mzee marehemu mzee Jambua, clap wise kwa Msiziro mpaka kufikia siku ya leo.
Oh yeah, lakini inabidi tuendelee kuzigawa tu hizi certificate, au sio?
Hey, yeah.
Hussein Al-Eda.
Yeah.
Oya, tulia shebi.
Yo yo.
Lakini pia kwenye certificate tunaye Kabaisa Idi.
Yeah, oya, kama unajikubali na wewe ni Kabaisa kama huyo. Shout out kwa makabaisa wote, au sio?
Huyo mwana kama anaishi Kinondoni vile. Style ya nguo amevaa inaitwa sina habari.
Yeah.
Shebi, najua una burudani nyingi, tuliza mzuka tuitoe certificate kwa. Najua una burudani nyingi, tuliza mzuka tuitoe certificate kwa Karim Jayo.
Chap chap Karim Jayo. DJ Tunaendelea au sio?
Karim Jayo.
Alafu ikiwa mwingine unajiandaa kwa sababu naamini muda unatutupa mkono.
Brother fulani hivi.
Hatujamaliza. Lete mzungu, lete mzungu.
Lakini certificate pia tunaye Fatuma
Fatuma Kasimu.
Kasimu.
Fatuma Kasimu yupo hapa karibu, nashukuru.
Mrembo fulani hivi, mrefu mrefu mzuri nini, si unaelewa eh?
Asante sana DJ. Katika kuhakikisha
Lakini pia itakuwa makosa sana kama mrembo wetu aliyosoma risala tutamnyima. DJ Shebi, mlete Fatime Rashidi.
nimekubali hizo double feti au sio bana eh? Wale wazee wa pisi mtaongea tu. Asante sana.
Oh yeah, tulia Shebi. Ni zama certificate ya Aziza Mohamed.
Aziza Mohamed. Yaani kama babla fulani hivi. Oh yeah.
Aziza Mohamed,
Yaani ukimwona kama yule mkurugenzi wa Simba hivi.
kabla haijatoka ile trend ya wanawake yenye makalio makubwa, zamani tulikuwa tuna mamisi kama hivi.
Oh ha. Asante sana.
Shout out to you. Huu kwa niaba ya Fatime Mahmud, mrembo wetu amekuja kuchukua hii certificate.
Yes. Mahmud amekuja kuchukuliwa na Fatime. Fatime amekuja kuchukuliwa na Fatime.
Tulia Shebi, certificate zipo nyingi sana. Acha tumpe certificate Ramadhani Pavu.
Yeah. Ramazan Pav. Ndio.
Tulia Shebi. Huyu certificate nyingine inabidi tuipeleke kwa Sese Lusonge.
Ndio, naomba basi ikiwa sasa Lusoki anakuja, naomba tufanye kitu kimoja hivi.
Sese Lusonge.
Yeah.
Yeah.
Ikiwa kama mtu mwenye certificate yake hayupo basi
Lakini tunaendelea na hili zoezi na certificate tunaipeleka kwa Juma Wache.
yeah.
Juma Wache.
Oh.
Yeah.
Yeah. Yaani ukimwangalia nyuma bwana anaonyesha kabisa msanii wa comedy. Yaani wala ubishani.
Wazuri kwanza. Certificate zipo nyingi sana. Kuna Kisura humo ambaye babake ni Kasim. Njoo hapo chukue certificate.
Oh. DJ Shebe nilinde kidogo. Ukiwa unaendelea kuona watoto wazuri walivyotupia, usisahau kwamba ile zawadi ya dada bora atakayetupia nitatoa mimi. Kwa hiyo nasikia raha sana kuona kwamba competition itakuwa ngumu zaidi.
Oh yeah.
Ndio DJ.
Shebi, tulia kidogo hapa.
Shangazi yake Selina chap chap popote alipo.
Shangazi wa Selina.
Na kama hayupo basi tupokelee. Asante sana, imekuwa rahisi zaidi, au sio?
Yeah.
Jio.
Mimi naitwa Basa. Asanteni kwa kuja New Majestic Cinema, nimefurahi kuona wote.
Jio.
Nafikiri ni muda rasmi sasa kumpa nafasi mgeni rasmi kuweza kuizindua filamu yetu. Makao uizindue rasmi filamu yetu ili Brother Chris pale juu aweze kuiachia katika big screen na kila mmoja awe shuhuda na awe wa kwanza kuiona filamu ya One Blood.
Oh yeah. Makofi kwa mgeni rasmi. Yeah.
Kwanza niwape pole kwa zoezi zito ambalo limechukua muda kidogo, lakini kubwa ni kuthamini kwa kila ambaye ameweza kuchangia katika zoezi hili la filamu yetu hii ya leo. Lakini naomba nichukue fursa hii pia kwa kusema Five Brothers Entertainment imeenda kuibua vipaji vya wana ngumi, imeweza kupita kata kwa kata kuweza kuibua vipaji vya wanandondi. Lengo kubwa ni kumtafuta Mwakinyo mwingine. Nilisema kwamba tulikuwa na wasanii wakubwa ambao waliweza kuwatanga kina kaka yetu kina Kaini na maproduction wengi wakubwa.
Lakini leo tukaona kina Mwakinyo kama wakipotea tutakuwa na kina Mwakinyo gani? Tumeamua kutembea mtaa kwa mtaa, tumeweka mapambano ya wazi. Lengo kubwa ni kuinua vipaji. Lakini Five Brothers Entertainment imeanzisha chuo cha Five Brothers House of Talent. Kama kijana ana kipaji cha aina yoyote, afike ofisini, tutazungumza ni jinsi gani ya kukiendeleza kipaji kile. Tunao vijana wa kudance, tunao vijana wa sarakasi, tunao vijana wa ngumi. Lengo ni kutimiza ndoto ya kila mtu aliyekuwa nayo. Lakini baada ya hapo, tarehe 9 mapambano yetu ya Five Brothers Championship mtaa kwa mtaa atakuwa katika kata ya Nguvumali, lakini baada ya hapo yataelekea Makorora. Asanteni sana. Baada ya kusema hayo, sasa niseme tuko tayari kukaa na kuiangalia.